Bado naifanya kazi hii, na mpaka hivi sasa nimeiendea mikoa kadhaa wa kadhaa, nimeiendea mikoa kadhaa wa kadhaa. Kwanza nimeanza na kwetu mkoa wa Mtwara, nimepeleka pale karibu mara tatu mpaka mara nne. Nimeanza na nyumbani kwanza, lakini pia nikaenda katika mkoa wa Tanga, nimeenda mara tatu, lakini nikaenda mkoa wa Pwani mara mbili, nikaenda mkoa wa Morogoro mara moja, nikaenda mkoa wa Singida mara moja, na leo hii nipo Geita. Sijajua nitakuja mara ngapi. Mwenyezi Mungu aniombee ili mradi nirejee tena. Dua zenu zinahitajika. Lakini alionifanya nije hapa ni mama yangu, mwenyekiti wangu, mwalimu wangu, huyu ndo mgeni wangu, Mama Zaituni, Bi Zaituni. Naam. Yeah.
Takbir. Takbir.
Naam. Huyo ndio alionishawishi kuja hapa mimi. Sasa akanionea wapi hata sijui. Maana yake kwenye mitandao tu huko akanitumia ujumbe kwamba Mwalimu Mtamwa, mimi nakufuatilia siku nyingi sana, kazi unazofanya nzuri, naomba na mimi uniletee kwetu. Nikasema ngoja niongee na watu ambao wananiwezesha nauli, kwa sababu mimi sipai kama ndege pa nimeshafika. Na ukiangalia safari hizi natumia gharama nauli, ngoja niwasiliane nao, jambo likikaa vizuri. Uzuri ni kwamba nilipomtumia ujumbe yule ambaye anatuma nauli, nikamtumia ujumbe, yeye akasema ni vizuri sana, akalikubali moja kwa moja, akasema haina shida, tutalishughulikia, awe na subira, jambo likishapita basi. Kwa kweli alikuwa na uvumilivu, tulikuwa tunawasiliana na jambo limeshapita. Leo nipo Geita, katika ardhi ambayo sikutarajia kama nitafika huko. Huenda tu ningefia huko wapi kwetu huko basi nikazikwa, lakini Mwenyezi Mungu amenileta hapa Geita. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana huyu mama ambaye ni mwenyekiti wangu, kwa sababu kaniambia ni mwenyekiti wa JUAKITA mkoa.
Mkoa wa Geita.
Mkoa wa Geita, ni mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Geita. Atajitambulisha yeye mwenyewe baadaye hapo, ili mradi watu wamfahamu, unaona. Lakini pia ni mwenyekiti wa JUVIKIBA, kwa maana sasa ni mama yangu sasa. Tupo katika jumuiya moja, katika taasisi moja. Nilifurahi sana kwa sababu nadhani mengi sana atanionyesha hapa katika mkoa wa Geita. Tutaenda hapa huku na huku na kule, ili mradi anionyeshe hali halisi ya Geita. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, wanafunzi nawashukuru sana, nimewakuta na naomba unikaribishe. Asante sana, nami nimeshakaribia, lakini pia nanyi nawakaribisha kwetu Dar es Salaam ambako tunakoishi. Muje kwa wakati wowote ule, muda wowote ule, pamoja na viongozi wangu, mwalimu wangu pia. Basi nadhani katika hali kama hiyo. Mzigo niliokuja nao ni vitabu, juzuu na misahafu, lakini kuna nguo hapa. Hizi nguo utaangalia hapo hapo zinamtosha nani. Wewe ukiona inakutosha utapata, ukiona haikutosha atapewa yule inamtosha. Ukiona hii bwanga utaachana nayo, watachukua wale ambao sio mabwanga, iko katika hali kama hiyo, kwa sababu watu huwa wanatoa tu, hawaangalii bwana wanatoa kitu gani, wao wanatoa bwana peleka. Naona katika hali kama hiyo, nadhani katika hali ya kujitambulisha imefikia hapo. Niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.